Moja kati ya mrembo ambaye anatambulika kama Rose the Chocolate kupitia kwenye mtandao wa Instagram ameitwa kituo cha polisi na kuhojiwa kwa kumpiga picha msanii Harmonize akiwa amelala na kuzisambaza kupitia kwenye mitandao ya kijamii bila ridhaa yake, kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi wakihoji kuhusiana na namna ambavyo Harmonize amekuwa na wanawake tofauti tofauti kwenye mahusiano, kitu pia ambacho pengine ni kama mashabiki ya kupendezewa nacho kutokana na mwenendo wa Harmonize kwenye mahusiano. Yaani ni kama mtu fulani ambaye hadumu na vile ambavyo wao walikuwa wamechukulia. Hivi karibuni zilisambaa picha hizo zikionekana mrembo huyo Rose akiwa na Harmonize, moja kati ya eneo ambalo linadhaniwa kuwa ni chumbani, lakini wakati wa Harmonize pia akionekana amelala, na ilikuwa ni picha ambayo ni selfie ambapo na mrembo huyo pia alikuwa akionekana, ikasambaa kwenye mtandao wa Instagram na sehemu zingine, kitu ambacho kilileta maswali mengi sana kwa watu mbalimbali kutokana na kile ambacho kilikuwa kimefanyika katika mitandao hiyo. Inawezekana kuna baadhi ya mashabiki pia ambao walikuwa wanaamini pengine inawezekana ikawa ni kiki ambayo Harmonize mwenyewe alikuwa anajua kile ambacho kimefanyika, lakini sasa kutokana na msamaha pia ambao Rose ameuomba, inaonekana jambo liko serious kwa ukubwa gani. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo huyo amekiri kosa na kumwomba msamaha Harmonize. Ameandika kwamba ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Rose Mwanga, Rose the Chocolate, nakiri kuitwa kituo cha polisi kwa mahojiano kufuatia kosa nililolifanya na kumpiga picha Harmonize, picha za mnato bila ridhaa yake, tena akiwa amelala, na kuzisambaza mtandaoni. Nimekiri makosa mbele ya polisi na nimeomba radhi, nipo mbele yenu kumwomba radhi muhusika kwa kumpiga picha hizo. Hakika kitendo hicho ni cha udhalilishaji na nimetambua kwamba nimekosa kisheria, pia sio kitendo cha kibinadamu. Samahani sana my brother Harmonize. Kwa hiyo ameomba radhi kutokana na kile ambacho amekifanya, nadhani kutokana na kuitwa polisi, na alikuwa anajua kwamba hii issue ni serious kiasi gani, ndio maana ameamua aombe radhi. Sasa Harmonize hajasema chochote na bado pia hatujapata hitimisho kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini huyu Rose ukimfuatilia kwenye Instagram yake anaonekana ni aina ya mtu fulani hivi ambaye ni mtu wa mitindo mitindo. Amekuwa akijihusisha na uuzaji wa vipodozi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo masuala ya urembo ndio vitu pia ambavyo amekuwa akivifanya zaidi. Sasa tunasubiri tuweze kuona, lakini mtazamo wako ni upi kutokana na hicho ambacho kinaendelea? Basi usisite kutuandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment hapo chini ili pia tuweze kupata mtazamo wako. Lakini pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, bila kusahau pia kusubscribe ili pia uweze kupata notification kila story ambayo inawekwa hapo kupitia kwenye mtandao wa YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV. Mimi naitwa Bernard. Peace.